Kijanja leo of course inatoka kwa Maulid Baraka wa Kitenge, au sio bana?
Ndio, ndio.
Alienda Twitter kama kawaida na akaenda akaandika mtazamo wake au jambo ambalo yeye aliamua kuli express.
Mm. Mhm.
Akasema kwamba usifikirie yaliyopita kwani yameisha pita, wala usilaumu mtu ambaye aliamua kukutenga, wala usiyakuze mambo zaidi ya umbile lake.
Mm. Mm. Mm.
Ishi kwa ajili ya nafsi yako na mfikirie anayestahiki kufikiriwa.
Kufikiriwa. Mm.
Ni maneno fulani hivi yako, maneno fulani hivi sensitive, yamebeba maono, yamebeba hisia, yamebeba maana, yamebeba pia uhalisia.
Maneno kuntu. Yes.
Sasa sisi tukataka kusikiliza kwa upande wake, especially kwenye Kaa Kijanja, nini kwanza kilitokea mpaka akaja na ujumbe kama huu, na hii ina somo gani especially kwa vijana, maisha ambayo tunaishi sasa hivi.
Mm. Mhm. Sasa hivi, yeah.
Yes.
Mm.
Asante. Kile ambacho nimekiandika kama ni kinavyojieleza, nimeandika kuhusiana na kwamba usifikirie yaliyopita, kwani yameshapita, wala usimlaumu mtu aliyeamua kukutenga, wala usiyakuze mambo zaidi ya umbile lake. Ishi kwa ajili ya nafsi yako na mfikirie anayestahiki kufikiriwa, kwa maana kwamba jambo lililopita limeshapita, haliwezi kurudi tena, na inawezekana kuna wakati watu walikutenga. Sasa usimlaumu yule aliyeamua kukutenga, na wala usiyakuze mambo zaidi ya umbile lako wewe. Sasa wewe ishi kwa ajili ya nafsi yako, iangalie nafsi yako. Umeiona nafsi yako, bwana, mimi naishi hivi, ishi hivyo, na mfikirie anayestahiki kufikiriwa. Wewe ndio unamjua anayestahiki kufikiriwa, mfikirie. Kwa hiyo tunajaribu kuwaambia watu kwamba wakati mwingine mambo mengi katika dunia hii yanatupita ya kibinadamu. Sasa usirudi tena nyuma, songa mbele, nenda mbele, kwa sababu ukianza kuyafikiria hayo yatakuchelewesha. We bado una safari, una ndoto nyingi zako mbele. Sasa ukianza tena unaenda alafu unayafikiria yale, ukamlaumu yule ambaye huyu aliamua kunitenga, basi usilaumu mtu, songa mbele, nenda mbele, ishi kwa ajili ya nafsi yako na mfikirie anayestahiki kufikiriwa. Hilo ndio nilikuwa namaanisha kwenye tweet ambayo nimeiandika hii leo.
So hiyo ndiyo maana ambayo alikuwa anajaribu kuimaanisha hapo Maulid Kitenge kuhusiana na tweet yake.
Mm. Mm.
The Switch.